Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 22 aya ya 15 hadi ya 21. Mafarisayo walienda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega Yesu kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi wakisema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Basi utuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akafahamu uovu wao, akasema, Mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tunapoadhimisha Jumapili hii ya 29 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa, tunapenda kukuletea sehemu ya pili ya tafakari yetu baada ya ile ya kwanza tuliyotafakarishwa na somo la kwanza, na sasa hii ya pili tunatafakarishwa na Injili takatifu. Tafakari yetu imebeba maneno yasemayo, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Maneno haya yamekuwa maarufu sana katika Injili hii na yamepata tafsiri mbalimbali kutoka kwa watafsiri wengi. Hebu tusikilize baadhi ya tafsiri. Ya kwanza inasema, Yesu alitaka watu wawe na lazima ya kulipa kodi kwa mamlaka ya kiraia. Yesu asingeweza kuwa na tafsiri hii kwa sababu katika utume wa Yesu hakukuwepo na dhana ya namna hii. Yesu alikuja ulimwenguni kwa utume mmoja tu, kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti. Swala la kodi lilikuwa halihusiki hapa. Tafsiri ya pili ni ile inayosema kwamba watu ni lazima waziheshimu na kuzitii mamlaka za kiraia. Kama hii ndiyo ingekuwa maana halisi ya Yesu, basi Yesu asingesahau kuziambia mamlaka za kiraia na kuzikumbusha kwamba mamlaka yote hutoka kwa Mungu. Na hivi angeziamuru kumwinamia daima na kumtukuza Mungu aliyetoa mamlaka hayo. Kumbe hii haikuwa tafsiri au maana halisi ya kile alichokikusudia Yesu. Lakini tafsiri ya tatu ni ile inayosema kwamba Yesu alitaka watu ni lazima wawajibike kwa Mungu na kwa mamlaka za kiraia. Ikiwa ni hivyo, kama Yesu hii ndiyo ingekuwa maana yake, asingesahau kabisa, kwa sababu yeye ni mwenye haki, asingesahau kuzikumbusha pia mamlaka wajibu wake kwa raia. Si raia kuwa na mamlaka, kuwa na wajibu kwa mamlaka tu, lakini pia angeikumbusha mamlaka kukumbuka wajibu wake kwa raia, yaani wajibu kwa mfano wa ulinzi na usalama, wajibu wa haki na amani kwa raia. Lakini pia angewakumbusha wajibu wao wa kikatiba, kwamba kwa katiba nyingi mamlaka kutoka kwa wananchi, na hivi ni lazima kuwasikiliza wananchi wanachosema na kutenda kadri ya matakwa yao. Angewakumbusha pia wajibu wa kiilani. Kwa mfano, katika nchi zetu hizi za kidemokrasia, walau kwa wakati huu, basi wengi wanaochaguliwa kupitia vyama vyao ni wale wenye kuwa na ilani, kwamba katika ilani zetu tutafanya 1, 2, 3, tutawaletea maji, umeme, barabara na kadhalika. Raia wakiona hayo wanawachagua. Angewakumbusha wajibu wao huo kwa raia.
Lakini hayo hakuyafanya kwa sababu haikuwa maana yake hiyo. Na tafsiri ya nne ambayo inatoka hapa ni ile inayosema kwamba Yesu alimaanisha kwamba tusichanganye dini na siasa. Wakati wa siasa, siasa ifanyike huko, na wakati wa dini Mungu akahubiriwe huko. Hii nayo haikuwa maana yake Yesu. Kimsingi tafsiri zote ni nzuri, ni nzuri kabisa na zina maana sana, lakini hakuna tafsiri hata moja kati ya hizi inayoonesha kile alichokimaanisha Yesu. Sasa ili kuelewa Yesu alimaanisha nini hasa, lazima kumfuatilia hatua kwa hatua. Msikilize kwanza anavyowaambia. Nionesheni fedha ya kodi, nionesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Kisha akawaambia, sura hii, sanamu hii na anwani hii ni ya nani? Wakasema ni ya Kaisari. Ndipo akasema, basi mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na Mungu mpeni yaliyo ya Mungu. Kwa hiyo interest kubwa ya Yesu ni sura. Sura hii ni ya nani? Mpeni huyo, maana hii ni sura yake, na mpeni Mungu kile kilicho cha Mungu. Tukitaka kuongelea mambo ya sura, ndugu zangu, tukumbuke wakati kijana mmoja mwimbaji wa Bongo Flava anaitwa Bushoke alipoimba wimbo wake ule unaitwa Mume Bwege. Anaongea habari za mke wake ambaye ni Mwafrika kama yeye, Mbongo kama yeye, lakini akija kuzaa anazaa Mchina, anazaa Muhindi, anazaa Mwarabu, anazaa Mzungu, na hivi analalamika sana kwamba wanaye hawafanani naye. Kwa hiyo lalamiko lake ni kwamba hao watoto si wake. Kwa nini? Kwa sababu sura inamtambulisha mtu, sura inamuonesha mtu huyu ni wa nani. Kwa hiyo Yesu anawaambia, nionesheni kodi, fedha ya kodi. Sura hii ni ya nani? Ni ya Kaisari. Basi mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Neno Kaisari hapa linamaanisha dola ya Kirumi. Tukumbuke kwamba dola ya Kirumi iliyokuwa inaongozwa na huyo Kaisari waliingia Yerusalemu wakawafanya watu wa Mungu kuwa watumwa wao. Wao wakajidai kuwa mabwana na hao wakawafanya kuwa watumwa, kwamba ni mali yao. Leo Yesu anaposema kwamba nionesheni, anaposema kwamba ya Kaisari mpe Kaisari, baada ya kuiangalia sura, anamaanisha ya kwamba yaliyo ya Kaisari ni haya yenye sura yake, lakini watu wangu Wayahudi wa Yerusalemu, mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, hawezi kuwa mali ya Kaisari. Ndivyo tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 27 kwamba mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Yesu anawatuma, anawapa ujumbe kwamba wakamwambie Kaisari kwamba chukua dinari iliyo yako, lakini watu wangu wa Yerusalemu, watu wangu wa Yahudi, wanadamu si mali yako, ni mali ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo warudishe watu wangu kwangu, mrudishie Mungu mali yake. Kwa hiyo ndugu zangu, si halali kumfanya mwanadamu kuwa mtumwa, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu peke yake anapaswa kuwa Bwana na mwanadamu anapaswa kuwa ni mali ya Mungu peke yake. Yesu alitaka kukumbusha ya kwamba mwanadamu hapaswi kuwa mali ya mtu isipokuwa ya Mungu peke yake. Msifu Yesu Kristo.